Na Manyoro, ile kero ile bwana, ai bwana, wanajadiliana, wanapeana hadi rejea,
Wanatoka wanajibu.
wanajibu moja. Kwa hiyo wapunguze idadi ya magari kwenye misafara. Lakini sasa hivi tukipunguza idadi ya magari kwenye misafara, kwa mfano ya baadhi ya viongozi, tunapunguza tu kwenye upande wa mafuta, matumizi ya mafuta, lakini wale watapokea posho ile ile.
Sasa tunapunguzwa. Kwani mimi hapa nilirejea kwenye nilisema pia nani? Posho.
Mimi nakuuliza wewe, yani tumehama kwenye mafuta, twende kwenye posho, ila posho watapokea ile ile.
Exactly.
Okay, nadhani kuna umuhimu
Au inawezekana kuna utaratibu wa ndani utakaofanyika.
Labda.
labda mi naungana na hoja ya baadhi ya wadau na waheshimiwa wabunge waliosema posho za watumishi wa serikali za vikao na nini zipunguzwe.
Let us wait.
Naungana na wale wabunge. Lakini je, wao posho zao vipi wabunge? Hazitakiwi kuguswa? Sijasikia hata mmoja akisema na sisi
Kwa uchungu kama wawakilishi wa wananchi tulioshinda kwa
Hakuna aliyejitaja.
tupunguze posho.
kishindo kwenye uchaguzi mkuu.
Tupunguziwe posho.
Ingaje mimi natamani kwamba
Naomba uniruhusu Arnold, nawapeleka dunia mpya mara moja.
haya.
Tarudi utaendelea hapo hapo ingawaje wewe unatamani nini?
Sawa.
Sawa. Kwa ajili ya kupunguza matumizi, lakini pia kuendana na mabadiliko haya makubwa ya bei ya mafuta katika soko la dunia. Na tumeeleza hapa kuhusiana na kwa mfano posho. Mheshimiwa Rais amepunguza gharama kwenye baadhi ya safari, lakini vipi posho? Hapa Lambert pia ukawa unalijadili hilo kwamba wabunge ni kama posho zao wao hawazigusi. Lakini naona kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikafanyika. Yaani natamani huu iwe desturi sasa. Yaani isiwe katika kipindi hiki tu ambacho tunalia mafuta, kwa sababu ikiendelea maana yake tunakuwa tuna matumizi yasiyo ya lazima. Kwa sababu kama kwenye nyakati hizi ambako bei zimepanda, tunaweza tukajibana kwamba hapana, badala ya kuwa na msafara tuseme labda wa magari 60, tuwe na msafara labda wa special hire, kwa maana ya mabasi ya kukodi ama basi mawili au moja. Iwe desturi. Nafikiri hata wazo la Mheshimiwa Rais lilitokana na kipindi kile cha msiba wa Malkia Elizabeth, unakumbuka? Viongozi waliwekwa kwenye basi, ikaleta mjadala kwamba marais wanawekwaje kwenye basi, ni kama tunadharaulika na nini. Lakini yawezekana kule wao waliona ule ndio utaratibu rahisi zaidi wa kufanya kwa ajili ya kuwa host viongozi waliotoka waliokuja kwenye maziko.
Of course, kwa sababu pia ile ugeni ulikuwa mwingi sana. Sasa kila kiongozi angekuwa na gari yake. Pale Uingereza pangekuwa na, yani ingekuwa shughuli.
Ingekuwa shughuli.
Tafrani.
Kwanza magari na pengine hata yasingetosha ya kuwabeba viongozi wetu, kwa sababu wewe hutoki na gari yako nchini kwako kwenda nalo kule.
Ndio.
Ushanifahamu bwana? Sawa.
Ya, kwa hiyo
Kwa hiyo bwana unasema
yani natamani iwe ni desturi yetu ya muda wote. Ushaelewa? Yaani isiwe katika nyakati hizi tu za maumivu, maana mambo yakikaa sawa watu tu relax sasa, turudi kwenye maisha ya awali.
unajua mimi sielewi inakuwaje. Okay, nitaiacha nafasi ya juu kabisa ya kiongozi mkuu wa nchi. Hiyo nadhani pengine kuna jambo la ambalo si linahitaji utaalamu zaidi. Lakini sielewi kwa nini kwenye baadhi ya nchi unaweza kukutana na waziri mkuu anaendesha baiskeli au yupo tu simple na gari moja, gari mbili. Yaani wale wenzetu inakuwaje kuwaje?
Ni huko ni wapi sasa? Ni duniani au ni ulimwenguni?
Huko ni duniani.
Yaani huo mfano unaotona huku na za ulimwenguni pia au ni duniani?
Yaani hao nashukuru sana. Huo mfano nautoa kwa duniani. Yaani kwenzetu huko duniani unaweza kukuta waziri mkuu ana msafara wa magari mawili au matatu.
So ibidi uweke vizuri.
Tushai kushuhudia kuna waziri mkuu ati anaendesha baiskeli.
Yeah.
Yaani kule duniani wanawezaje?
Hawana magari.
Au hayo ni mambo ya duniani, sio ya ulimwenguni?
Tuko tofauti.
Sawa. Basi kama nyie wote hamna majibu,
Si kwetu pia
dunia
Amna,
hadhi.
itanijibu.
lakini nafikiri Lambert, wao wanautazama uongozi katika sura ya tofauti.
Hadhi.
Nafikiri wakati katika mataifa mengi ya Afrika wakiutazama wale wanaowiwa kuwa viongozi ama wale wanaokuwa viongozi wakitazama kama fursa ya kuishi maisha ya ufahari, kule duniani anakokusema Brunide, wao wanakutazama kwa utofauti, kwa maana kwamba kwenye uongozi wao ni sehemu ya kuhudumu kwa ajili ya maslahi ya wale wanaowawakilisha ama wale waliowachagua ama wale walio wachagua wanaowakilisha kama ni kwenye vyombo vya kufanya maamuzi. Kwa hiyo mtazamo huo ndio unaleta hata hii tofauti.
Maamuzi.
Kwamba ndio maana unaona waziri yani anaona kutembea kwa gari moja yani inawezekanaje, lakini huko kwa wenzetu tofauti. Na unajua nilikuwa naangalia hapa
Na naona sawa kabisa.
sawa kabisa. Kwa mfano nilikuwa naangalia hapa, ulikuwa unasema swala ya baiskeli, kule Netherlands kuna hiyo desturi ya kutembea kwa kutumia baiskeli. Hata kule Dutch kwa mfano waziri mkuu Mark Rutte, yeye amekuwa maarufu pia kutokana na hiyo desturi yake ya kupenda kuendesha baiskeli. Imagine huyu ni waziri mkuu na anafanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri hivyo, lakini pia yawezekana kule wana mtazamo tofauti pia kuhusiana nafikiri utumishi wa umma wao wana mtazamo tofauti, ama ndo aina ya siasa zetu pia.
Ya, nakuelewa.
Kipindi fulani umekuwa ukieleza kwamba siasa zetu pia za Afrika ni tofauti na za kwingineko.
Kabisa. Ni kwa sababu mimi naweza nikasema jambo moja, sisi ni nchi salama, tunapendana, viongozi wetu tunawapenda. Sioni kama kuna hata tishio sana kwa viongozi wetu, tuko vizuri sana. Lakini mi nitakwambia kitu Bronide na Arnold.
Ndio.
Mimi ukiniomba maoni kuhusu namna gani tuboreshe mifumo yetu ya Kiafrika kwenye nafasi za uongozi ili tupunguze gharama, nitakwambia tuondoe sana protokali.
Protocol.
Protokali zinaleta sana pia gharama kubwa. Yaani kwa mfano nilikuwa natazama tukio moja la kiongozi ameenda sehemu kwenye maafa. Pale ili mpaka yule kiongozi mkuu aliyekuja kutembelea kuangalia hilo eneo mpaka azungumze, kuna watu hadi watano watazungumza, kisha ndo anafuata.
Wanamkaribisha.
Na hao watu wote wanatoka kwenye muhimili mmoja, yani kwa mfano muhimili wa serikali. Yani labda kwa mfano tunatoa mfano, labda ataanza sijui mkuu wa wilaya, atatoka hapo atakuja mkuu wa mkoa, atatoa salamu za mkoa, atamaliza. Kama kuna waziri wa nini atakuja atazungumza huyo waziri wa nini, atamaliza, atamkaribisha waziri mwenzie naye atazungumza. Huyo waziri naye atamkaribisha waziri anayehusika pengine na hilo jambo, atazungumza. Huyo waziri pia ndo anakuja anamkaribisha labda kiongozi mkubwa aliyekuja eneo hilo. Hawa wote walikuja hapo na misafara yao na magari yao, si ndio? Hao wote, yani hao wote pia wanatoka eneo, yani wanatoka kama ni, yani wanatoka huku serikalini. Yani sijui unanielewa.
Wanachokuja kuwasilisha ni kitu?
Sasa unajikuta huyu katoa pole, kashukuru.
Ndio.
Huyu anayefuata naye katoa pole, kashukuru. Wanachotofautiana labda maneno tu anayoyatumia. Umeelewa? Huyu labda kidogo atabadilisha, atatania, watu watacheka. Labda ndio jambo ataliongezea.
Kwa hiyo protokali wewe inakukera.
Ukatafakari sana.
No, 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 no. Nadhani tukipunguza protokali nyingi itasaidia pia kuokoa gharama, kuokoa muda, lakini pia
Haiwezi kupunguza ufahari, wewe wenyewe ushaona.
nadhani itaongeza pia ufanisi.
Ufanisi. How?
Jambo likiwa lina mzunguko sana,
Haiwezi bana. Haiwezi bana. Haiwezi.
Ngoja niambie kwenye ufanisi hapo. Kwenye ufanisi
Haiwezi.
Itaongeza ufanisi.
Kivipi?
Wewe hujawahi kuona jambo likizunguka sana linapoa?
Yaani kumfikia mpaka huyu jamaa wa juu kabisa anayetakiwa kufanya uamuzi, hilo jambo yani limechukua muda mrefu sana. Kwa ufanisi pia unapungua, lakini pia hata uzito, kwa sababu unajua likipita kwenye mikono mingi wakati mwingine inaweza likapunguza uzito wenyewe.
Hapo nakuelewa. Kwa sababu kila mtu na namna ambavyo anapokea na kutafsiri.
Atalipokea. Mbona hajaambatanisha passport?
Passport.
Hebu mrudishie. Yani inarudi, inaenda, inarudi. Wakati tunafikiria kupunguza, naona sisi wananchi tunatamani sana serikali ipunguze matumizi. Nimeona hapo ishu ya Mheshimiwa Rais amechukua hatua nzuri ya kupunguza msafara na nini. Kuna wabunge wanasema mpaka kwa viongozi wengine wafanye hivyo, posho zikatwe. Sasa ikishakatwa au msafara ukipungua inasaidia nini?
Msafara ukipungua inasaidia. Kwa hiyo ni kama inasaidia.
Inatusaidia nini sisi sasa yani?
Inasaidia kwa sababu kama serikali ilikuwa inatenga, kwa mfano tumemsikia hapa Ochek amezungumzia kwamba kwa mwezi inakadiriwa inaweza kutumika labda milioni 50 kwa ajili tu ya mafuta.
Fanya hizo approximation.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kama tunapunguza misafara, maanake ile hela ambayo tulikuwa tunaitenga kama fungu kwa ajili ya mafuta ya kutumika kwenye magari ya serikali, ile pesa inaweza ikabaki kwenye mifuko husika ikatumika kwenye miradi kwa mfano.
Ndio. Okay. Inapunguzaje hiyo sasa gharama ya mafuta kwangu mimi?
Kwako wewe
Yaani
Kwa sababu naona tunasema kwamba mimi hapa mwananchi wa
mtumiaji, mwananchi wa kawaida.
mwananchi wa kawaida.
kawaida.
Sasa huenda isipunguze moja kwa moja, inaweza kapunguza katika namna tofauti. Kwanza upatikanaji wa mafuta. Kwa maana hiyo kama mafuta ambayo labda sijui lita kadhaa zilikuwa zinatakiwa kutumika, si ndio, labda kwa mwezi au kwa wiki, lakini gharama kubwa ama kiwango fulani cha zile lita zikawa zinatumika kwenye magari ya viongozi, maana yale mafuta inakupa uwezekano wa wewe dereva ama mwananchi wa kawaida kupata yale mafuta. Sijui unanielewa?
Kwani hapa issue ni upatikanaji wa mafuta ama ni kupanda kwa gharama ya mafuta?
Ish.
Sasa si ndo maana nakwambia, ndo maana narudi kwenye hoja yangu ya kwanza nikwambia kwamba mafuta wanapopunguza gharama, si ndio? Gharama zinapopungua, yale gharama ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kununua mafuta, kwa sababu si tumepunguza misafara, gharama iliyokuwa inatumika kwa ajili ya kununua mafuta kwa ajili ya hiyo misafara, zile pesa zinaweza zikaelekezwa kwenye mambo mengine ambayo hayo mambo mengine yanaweza kuhusisha miradi ama ruzuku. Kwa bahati mbaya Mheshimiwa Rais sikusikia kama ametoa maelekezo labda ya kupeleka kwenye ruzuku.
Yaani mimi ungeniambia kwamba tunapunguza gharama, yaani kulikuwa kuna ufafanuzi mahususi kwa viongozi mbalimbali, vikao, posho, hiyo pesa inaenda kama ruzuku kwenye mafuta. Tutapiga hesabu labda baada ya wiki mbili, baada ya mwezi, zinaenda kupunguza gharama ya mafuta. Ningekuwa nimekuelewa haraka sana Arnold. Lakini kama inaenda kwenye miradi mingine ya maendeleo, sioni athari yake ya mabadiliko ya bei ya mafuta kwangu.
Kwenye ishu ya mafuta.
Sijui umenifahamu. Na la pili, au ungeniambia pana kwenye mafuta pale kuna kodi fulani tunaiondoa ili yashuke. Gharama yetu tulikuwa tunaitumia kwenye matumizi ya posho, sijui misafara na nini, tunaichukua ile gharama ndo tunaitumbukiza pale ili kufidia ile kodi. Wewe utaona unafua mafuta yameshuka. Ningekuwa nimekuelewa haraka wewe Arnold.
Naielewa hoja yako.
Kwa sababu inawezekana sisi hapa tunasema tu kwamba posho za wabunge zikatwe, waziri mkuu apunguze watu wanaotembea nao kwenye ziara.
Tunashangilia.
Sawa, atapunguza. Je, akipunguza inabadili vipi bei ya mafuta nikienda petrol station?
Lakini ujue Lambert, huenda isionekane moja kwa moja kwenye upunguzaji wa bei ya mafuta, lakini lengo linakuwa ni kwamba serikali inakuwa inatafuta namna ya kupunguza matumizi yasiyo ya lazima.
Matumizi yasiyo ya lazima hayatakiwi kufanyika tu wakati bei ya mafuta ipo juu.
Ndio maana nilisema mwanzoni nikasema kwamba ni
Inatakiwa
Iwe desturi.
vizuri hii iwe desturi, kwamba yani
iwe desturi.
Mawaziri, umesikia jana Mheshimiwa Rais amesema atakuwa anawachukulia ka basi, piga kwenye basi twendeni kwenye miradi.
Safi kabisa.
Akasema yani inafaa iwe desturi ya kila siku, isiwe katika nyakati ambazo kuna maumivu alafu na viongozi nao ndo wanajibana.
Ndio.
Mambo yakikaa sawa na wanatanua mbawa.
Wanarudi kwenye life lao la siku zote.
Kwa sababu hii nani ya kupunguza matumizi ingekuwa kwamba jamani, tukiangalia hapa bajeti yetu hapa vitu vitapanda bei kwa sababu yani mapato yetu sijui na nini imekuwa yameathirika. Kwa tutapunguza matumizi ili ile gharama tulikuwa tunatumia kwenye matumizi fulani yasiyo ya lazima sana iweze kufidia kwenye bajeti ya nchi, bidhaa zishuke kidogo, naelewa. Ila kwenye mafuta kidogo napata tabu kuelewa uhusiano wake.
Utaelewa. Utaelewa. Tumeanza na hatua moja kwanza. Tubane kwanza hapo.
Ya, nafikiri kwa ulivyoeleza mimi nimekuelewa.
Jipe muda.
Kwa ulivyoeleza nimekuelewa, na ni kweli yawezekana isionekane upati ile athari ya moja kwa moja kwenye kushuka kwa bei, lakini lengo tu ni kwamba kuonyesha kwamba sasa na sisi bana tunajiadjust, watu mnalia sasa na sisi inabidi tujiadjust, tuone kwenye yale ambayo si ya lazima tupunguze, ili zile pesa ziende kwenye mambo mengine.
Moja kwa moja. Tupunguze.
Ingawaje Mheshimiwa Rais jana kuzungumza kama pesa ile itaenda kwenye mambo mengineyo, lakini nafikiri ndo communication yenyewe hiyo kwamba tukipunguza huku tunaweza tukaenda tukatumia kwenye mambo mengine.
Okay. Sasa nimekuelewa. Kwa hiyo yawezekana alichokisema Mheshimiwa Rais, kwa mfano mimi kiongozi wa juu akisema jambo, watu wa chini mnatakiwa kukitafsiri kwa vitendo.
Ndio maana wana notebook pale.
Umeelewa? Kuvitafsiri kwa vitendo. Kwa maana yake tutarajie kwamba watu wa chini wachukue kauli ile kwa kuitafsiri kwamba gharama zile labda ziingie kwenye ruzuku fulani fulani huku, alafu tuone mabadiliko ya bei ya mafuta inatokea.
There you are. There you are. There you are.
Ndicho nataka kumaanisha.
There you are. There you are.
Haya.
So kuwa na subra.
Basi nenda nyumbani.
Habari ni kubwa, taarifa ni nzito, tumezikusanya, tunakuletea kwenye bando la Powerbank.
Maskani ya michongo, fursa na makao makuu ya nchi. 89.7 Bongo FM Dodoma.
Mwezi huu wa Muungano, Mshua anasema tukoleze uhuba na udugu wetu kwa vitendo, kwa kuishi udugu wa kishua. Ni hivi, kokote ni ushindi, wakati nguvu ya milioni inaweza kukuzalishia mara mbili, iwe kwenye kilimo, biashara ama hata kununua aseti kwako wewe mwanandugu. Udugu Jackpot itahakikisha upweke wako unakukimbia kwa bonasi za tiketi kwa kila ushiriki, yaani udugu wa kishua kila sehemu. Hitimisho kubwa kwa zawadi ya mtoko kwenda Zanzibar au kuja Tanzania bara. Yote hiyo udugu wetu udumu. Kama bado haitoshi, tunafunga mwezi kwa milioni
Ili kufidia gharama ya upandaji wa nishati ya mafuta. Habari ya asubuhi.
Sema bwana.
Ndio, habari za majukumu na poleni kwa majukumu.
Asante sana, asante sana.
Sawa, bana, tumesikia maoni yenu na mjadala kuhusiana na nyinyi wasafirishaji kutamani nauli ipande. Kwa nini mnataka nauli ipande?
Ndio.
Hesabu zenu hazijakaa sawa ukiangalia na gharama ya mafuta kupanda.
Unajua, bahati mbaya sana siku zote huwa tunakaa tunadhani mafuta peke yake ndio sababu ya kupandisha gharama, sawa sawa, eh?
Ndio.
Ndio.
Lakini ukweli wenyewe ni kuna gharama nyingi sana. Kwanza kabisa, unapozungumza masuala ya kupandisha nauli, sio kweli. Nauli mwaka 1984 ilikuwa ni sawasawa na dola senti za Kimarekani 29, ambayo nauli ilikuwa shilingi 5. Leo nauli ni sawasawa na senti ambayo ni 600, lakini thamani yake ni kama senti 19 hivi ya dola. Kwa hiyo kwa thamani halisi, kwa uhalisia wa thamani kwa dola imeshuka kwa senti 10 za dola katika kipindi hicho kuanzia mwaka 84 tulipoanza shughuli za daladala mpaka leo hii. Lakini mbali na hiyo, kipindi cha miaka miwili hivi kulikuwa kuna jambo moja linaendelea, kama jambo jema tu, barabara kwa mfano zinajengwa Dar es Salaam nzima kama nyinyi mashahidi, lakini katika ujenzi wa barabara hizo, maana yake barabara zinazopita daladala zetu sasa ni mbovu hapa tunapozungumza na nyinyi. Kwa hiyo zimeongeza gharama ya matengenezo ya magari, lakini Baada ya vita tu hii kuanza, ambayo ni kama siku 40 leo tunayo, wenzetu wote kwa sababu hawadhibitiwi wamepandisha kila kitu. Daladala inategemea kila kitu kutoka nje, matairi yanatoka nje yamepanda bei, betri zimetoka nje zimepanda bei, vilainishi vimetoka nje vimepanda bei, pia zote kwa ujumla wake zimepanda bei, kila kitu kimepanda bei. Na wenzetu hawana mahala popote wanapoitwa, hakuna tume ya bei, hakuna nini. Mtu akishapiga gharama zake, pia pili tu anapandisha bei, na ndivyo ambavyo tukadhani sisi jambo hili litaisha kama walivyokuwa wamesema wakubwa, kwa wiki moja tu jambo hili litaisha, tukawa tumenyamaza. Lakini hili la kupanda mafuta kiasi hichi ndio limekuwa kama limepalilia sasa huo mzigo ambao tunaubeba.
Sawa, lakini mamlaka inadai kwamba upandishaji wa bei inapotokea, kwanza upandishaji wa bei una taratibu zake, ikiwemo hayo majadiliano yanayofanyika, lakini pia kila baada ya muda fulani, nadhani takriban miaka 3 hivi ndio bei inaweza ikawa na mabadiliko. Na wanadai kwamba mahesabu yanayopigwa kwenye upandishaji wa bei hayaangalii kwa kipindi hicho tu, yanaangalia hata miaka 3 baadaye, na faida inakuwa kubwa ndani yake. Hili kwani wakati mnapiga mahesabu hayo hamkupiga hesabu kwa kiwango hicho?
Ndugu mwandishi, ni jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha na la kustaajabisha. Wakati mamlaka hii inaundwa miaka mwanzoni, miaka 2000 kama 2002, 2003, ilikuwa inaitwa SUMATRA. Katika kanuni zake SUMATRA, nauli ilikuwa lazima ipitiwe upya kila mwaka, na ndio utaratibu unaofanyika duniani kote kwenye nchi ambazo zinafuatilia nauli kama ya kwetu, kuwa kila mwaka kunakuwa na review ya nauli, na haijapata kutokea sehemu zote. Nazungumza kwa Ulaya na Marekani, maanake jambo tumeliiga kutoka Ulaya na Marekani. Haijawahi kutokea hata mwaka mmoja nauli kuto kurekebishwa. Kuna kitu kinaitwa inflation. Kila kitu kikibaki sawa, inflation ni mfumuko wa bei. Hakuna hata mwaka mmoja ambao Tanzania hapajakuwepo na mfumuko wa bei, na ndio maana kila mwaka panatakiwa pawe na review, kama ambavyo kwa wafanyakazi pamoja na wao wa SUMATRA na LATRA wanakuwa wanaongeza kila mwaka. Au wewe mtangazaji hujui kama wafanyakazi wa serikali kila mwaka unalijua hilo au ulijui?
Nakusikiliza Mabruk.
Hata kusikiliza ili tuelewane vizuri, tunajua kila mwaka mishahara inaongezwa. Kwa nini inaongezwa? Kwa sababu ya huo mfumuko wa bei. Sasa kwa nini ile kwenye mishahara yao wao au LATRA wakaacha nini? Kwa nini kwenye mishahara yao wasiwe wakae miaka mitatu ndo irekebishwe? Kwa hiyo kwa sababu wanazozijua wao tu katika kuleta ugumu wa shughuli hizi, ndio wakabadilisha sheria ikawa miaka 3.
Sawa, lakini
Nitatia kitu kimoja unachokijua ambacho Tanzania kwa miaka 3 bila kupanda hata kimoja tutajie.
lakini sawa Mabruk, sawa Mabruk, nadhani unatoa mfano tofauti kidogo kwa sababu wafanyakazi wa serikali ni kundi dogo sana kuliko watumiaji wa daladala ambao ni Watanzania wa kawaida. Pengine mshahara upandi kwa kiwango hicho cha maelekezo ya serikali unachokisema.
Kuna vyama vya kutetea vya wafanyakazi ambalo hilo labda waulize wao kwa nini, kwa sababu kwa taarifa yako mishahara kima cha chini kwa sekta binafsi pia imetangazwa na imepanda kuanzia sasa hivi. Kwa taarifa yako Mheshimiwa Waziri alitangaza na mishahara imepanda serikalini na sekta binafsi pia imeshapanda kwa taarifa yako. Hilo la kwanza.
Ndio.
Lakini la pili, wana vyama vao ambao ndio jukumu lao wao kuwatetea na kuhakikisha hiyo haki yao ya kikatiba inafanyika, inatekelezwa na waajiri wao.
Okay Mabruk, labda tuende kwenye hoja mahususi sasa. Nyinyi matamanio yenu nauli ipande kutoka kiwango gani na ifike kiwango gani kwa sasa kwa hesabu mlizozipiga?
Baada ya kuweka mchanganuo wote huo wa gharama zote na jinsi ilivyopanda hiyo na kushuka kwa thamani ya dola na pesa yetu na pamoja na mfumuko wa bei, nauli ya sasa hivi isiyozidi kilomita 10 ya 600 tumependekeza iwe 850. Nauli ya 700 kwa kilomita 15, umbali wa kilomita 15 ambao ni 700, tumependekeza iwe 1300. Nauli ya sasa hivi ya 800 tumependekeza iwe 1700. Nauli ya sasa hivi ya 900 tumependekeza 2100. Nauli ya sasa hivi inayotumika 1100 tumependekeza iwe 2500. Nauli ya mwisho kwa daladala za Dar es Salaam ni 1300 tumependekeza iwe shilingi 3000 za Kitanzania.
Nauli hizi ni kama kubwa Mabruk, ni kama mara mbili hivi. Kwa mfano hiyo ya 1000 kuwa 2500 ni kama mara mbili ya nauli ya kawaida. Ni hamuoni kama mnampa mzigo mwananchi wa kawaida kabisa?
Bahati mbaya sana ndugu mwandishi, Gharama yoyote inayotokea hapa katika mahitaji yetu ya kila siku sisi Watanzania wote kwa ujumla, mimi na wewe pamoja, chochote kile, mwisho wa siku anayebeba mzigo ni mlaji wa mwisho. Ndio bahati mbaya, lakini is it fair? It's not fair, lakini ndio ukweli wenyewe.
Sawa, kwa hiyo nyinyi mpo tayari kumbebesha mwananchi mzigo wa mwisho?
Sisi wenyewe tu, labda ungeniuliza katika hili tunapata nini? Unaelewa, nia yetu ni tubaki barabarani, tutengeneze magari yetu. Kama kweli wewe ni mmoja katika wapandaji wa daladala, mimi sijui, inawezekana una gari lako mwenyewe au pikipiki chako na kwenda nacho, lakini kama ni kweli una nia, utajua jinsi gani daladala zinavyokufa na tunavyoshindwa kuzitengeneza barabarani, kuanzia siti, ubovu wa magari, mara matairi, mara hichi mara hichi. Nia yetu tunataka tuwe na uhakika magari barabarani ili wateja wetu wapande kwa uzuri.
Lakini Mabruk, ndio. Lakini Mabruk, jana Mheshimiwa Rais ameonyesha matumaini kwamba pengine mafuta yakashuka bei. Kwa hiyo mnataka kutuambia kwamba mnataka nauli ya mabadiliko ndani ya mwezi mmoja tu, then mwezi ujao mtapunguza nauli?
Ulimsikiliza vizuri rais? Ulimsikiliza vizuri rais alivyomalizia kusema?
Nimemsikiliza vizuri na ndio maana nimerejea. Labda pengine ungenijibu swali langu.
Ni hilo hilo, kasema matumaini yapo, lakini inategemea watakavyoamka hawa wakubwa, wanaweza wakabadilika. Alitoa angalizo hilo rais, na kwa bahati mbaya, kwa taarifa yako, tayari wameshabadilika, wameshafunga ule mlango tena wa Hormuz
Sawa, iwapo ndio nafahamu hilo kwa sababu ya masuala ya Lebanon kule.
ya Lebanon. Kwa hiyo tuko tumerudi pale pale tulipokuwa jana.
Ndio. Sawa, iwapo sasa mafuta yakashuka, na swali langu ni hilo kwamba nyinyi pia mtakuwa tayari kushusha bei ya nauli? Tutakuwa kwa hiyo tuna nauli zinazobadilika kila mwezi?
Kama ulikuwa tayari Dar es Salaam au sijui ulivyotokea muda huo, kama kumbukumbu ziko vizuri, mwaka 2009 mafuta tukaitwa tukazungumza na tukashusha nauli. Wanaoishi Mbaguka nauli ilikuwa 400 wakati huo ikashushwa mpaka 250. Kwa hiyo sio ajabu wala sio miujiza kushusha nauli kama mafuta yatashuka haya kwa kiwango kikubwa, na sisi tutashusha.
Sawa. Iwapo hakutokuwa na mabadiliko sasa, LATRA wakaamua kusimamia msimamo wao, mtafanya nini?
Sitegemei kama na ushahidi kama tuopeleka kisha LATRA wasiweze kulifanyia kazi, sitegemei hilo.
Sawa.
Matumaini yangu busara itatumika ili gari zibaki barabarani, vinginevyo gari zitaondoka natural tu. Na kama unapita pita, naomba upitepite mitaani, sijui ziliwashinda watu, zinangoja kwenda kuchinjwa. Kuna sehemu fulani Temeke inatandika daladala, na siku hizi kuna njia fulani ya kuelekesha kilango pia kuna sehemu wanachinja daladala. Kama wewe ni mtembeaji tembeaji, ili tembea kisha angalia gari kabla ya matatizo haya, sio kama umepaki sasa hivi, yani magari yamekaa pembeni, umeona kabisa limekaa mwaka mmoja, mtu ana matumaini kwa atalifufua, anataka kwenda kopa huko na huku, lakini linakuja linamshinda, anasubiri tu lichinjwe, anaitwa kuchinjwa.
Sawa. Naona Mabruk, eneo ambalo upo kidogo tunakupata kwa shida, lakini sawa. Lakini hili swala nadhani wewe mwenyewe unafahamu kwamba mabadiliko ya nauli sio jambo ambalo linaweza likatokea tu ndani ya siku mbili hivi. Ni mjadala, ni kupitia taratibu, michanganuo na kisha mamlaka iamue na kutangaza nauli mpya kwa utaratibu wake. Haya mnayoyaonesha kama kuanza kugoma hivi, kupaki daladala, hamuoni kama mnavunja sheria ama mnawakosesha haki
Hakuna aliyegoma. Dakoboa, usiniingize maneno kwenye mdomo wangu tafadhali. Dakoboa sio waliotangaza mgomo. Nenda kafuatilie jana kama kuna watu waliotangaza ukawaulize maswali hayo. Dakoboa hatujatangaza mgomo wala hatujatangaza kupaki magari.
Kwa hiyo nyinyi mtaendelea na huduma, ndio.
Haya maneno unasema wewe. Kama kuna vyama vingine kaviangalie vizuri. Kuna vyama viwili kama vinataja tajwa, lakini sio Dakoboa.
Sawa. Kwa hiyo Dakoboa nyinyi mtaendeleza na mtaendelea huduma mpaka pale mabadiliko yana.
Tutakaposhindwa.
Sawa. Mamlaka pia inadai kwamba nyinyi, moja kati ya changamoto hamuoni faida, pengine mnaona kuna hasara kwenye uendeshaji, ni kwa sababu hamtumii mifumo mizuri ya ukusanyaji mapato. Kwa mfano pengine tiketi mtandao, kujua unachokipata na matumizi yake na mambo mengine kama hayo. Hoja hii wewe unaionaje?
Nilimjibu jana mkurugenzi mkuu nikamwambia sisi wamiliki ambayo tumeiandikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka 26 iliyopita kwa tunaomba msaada sisi katika kundi ambalo linatuchukulia pesa zetu kwa mamilioni kwa siku, ni wapiga debe, hatuwapaki vituoni na hatuna uwezo wa kuwaondoa.
Mtusaidie waondoke hawa, wanachukua hela yetu ya bure. Swali langu kwako wewe, wapiga debe wako vituoni hawapo.
Kwa nini mnawapatia pesa? Maanake watu wa kwanza kuwaondoa ni nyinyi.
Kwa taarifa yako, inaonekana wewe ni mgeni katika hii sekta. Kwa taarifa yako, tuliwahi kuzuia, tukaambia watoto wasitoe hela. Kuna kondakta wetu Mwenge alichomwa bisibisi na akafa. Tafuta hizo kumbukumbu. Hatuwezi sisi kuacha kuhatarisha maisha ya makondakta wetu na madereva kwa sababu ya kutoa hiyo hela ambayo serikali imeshindwa kuwaondoa hao watu. Hatuwezi kukubali hiyo. Baada ya ile mtoto kufa, tukasema waendelee kuwapa mpaka hapo watakapoondolewa na serikali.
Kwa hiyo Mabruk, tukubaliane hapa kwamba tukianza pengine na hatua ya kuwaondoa
Wapiga debe.
wapiga debe wakati tunaendelea na mchakato wa kujadili nauli, inaweza ikawa ni hatua nzuri.
La kwanza hilo. La pili, sisi kabla wao hawajazaliwa LATRA na SUMATRA, walikuja wataalam hapa kutoka Mexico na Colombia na kutoka Ubelgiji, wakatuambia nyinyi mnapoteza mapato yenu hapa, kuna mifumo hii ya kuchukulia nauli ya kisasa ambayo sisi kule Ulaya tunaitumia. Tukasema sawa, tunataka tuwekee na sisi katika magari yetu ili tuone hizo hela zetu. Kuwa kuna cashless yani. Kabla hata mwendokasi haijaja mwaka 2002 2003, Dakoboa iko kwenye mazungumzo. Ushahidi njoo ofisini tutakuonesha mazungumzo yetu na hao wataalam. Ikaonekana kutokana na aina ya gari ambazo tulikuwa nazo, hiyo mifumo ya kukusanyia nauli na kudhibiti huo watu haiwezi kufungwa. Ilitakiwa hii mifumo aidha ifungwe kwenye magari au vituoni. Tukaishirikisha na halmashauri wakati ule, inawezekana mifumo ikafungwa vituoni na yenyewe pia ikaonekana kulikuwa na uwekezaji wa kuwekwa, haukuweza kuwekezwa mpaka leo tumekwamia hapo. Kwa hiyo sisi juhudi hizi za tunajua hela zetu za kupotea na tunataka sana zote zije kwetu. Tulianza kabla ya mwendokasi kuja, kabla LATRA hajazaliwa, kabla SUMATRA hajazaliwa.
Sawa sawa. Mabruk, sisi tunakushukuru sana kwa sababu ya wakati.
Na namalizia jana wakati anauliza swali hilo DG, jana huyu DG anaingia miaka miwili iliyopita, nadhani 2024 mwishoni au tukakaa pale karibu siku nzima, waliletwa watu kutoka wataalam kutoka TRA, kutoka TRA wote katika jitihada hizo za kutusaidia tukusanye hela zetu.
Ndio.
Tukasema sawa, kwa kesho sisi, lakini pia na wao kutusaidia kwenye mifumo itakaaje
Sawa sawa.
kwenye magari yetu.
Mabruk, tunakushukuru.
Na kama una mtu mwingine,
Ndio.
kama mtu anaweza kutusaidia, mpe namba yangu tuwasiliane leo kabla kesho. Tunataka ile suluhisho sisi tuone hicho kweli ni kweli. Sasa tusubiri kama wanavyosema, tusubiri huruma ya kondakta na dereva, sio sawa, lakini hatuna jinsi, tunafanya nini sasa?
Sawa sawa. Mabruk, asante sana. Umesema kama kuna mtu anataka kuwasaidieni kwenye mfumo wa ukusanyaji mapato tumpatie nambari yako, eh?
Yote tuwasiliane.
Sawa, ni hii tunayozungumza.
Ni hii tunaozungumza.
Haya, nahitaji hapa hewani. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuwasaidia Dakoboa kuhusu ukusanyaji mapato, basi anaweza kupiga kwa mwenyekiti tunayezungumza naye hapa 0786 243 575. Mabruk, tunakushukuru.
Asante sana.
Haya. Haya, huyu ni ndugu yetu mwenyekiti wa Dakoboa, tukizungumza naye hapa ndugu Mabruk.
Mabruk.
Mtandao kidogo ulikuwa unasumbua lakini nadhani tumepata Bwana Sabri Mabruk nambari yake
Jambo la msingi limesikika.
Nambari yake 0786 24 35 75. Ameomba jamani, mwenye maoni kuhusiana na ukusanyaji mapato, kwa sababu mimi nimemuuliza hapa mapato yanapotea, amesema hao wapiga debe ndio mmoja kati ya jambo wanatamani liondoke. Haya, 0786 24 35 75. Haya, mchekini, mpeni mawazo namna gani ya kukusanya mapato.
Lakini Lambert,
Abdallah unasema
Namtafuta?
acha watu washauri.
Wacha tuwashauri bwana.
Acha watu washauri. Nataka wawekee watu mipaka.
Haya. Ulikuwa unataka kuniambia jambo?
Tunatakiwa tuondoke.
Tuondoke? Kwani muda wetu umeisha? Mariam mbona amekuja mapema sana?
Na wakati ni okota. Mariam mapema sana. Kwanza hapa mtusamee.
Mapema saizi.
Ha, kumbe muda umefika.
Tayari duniani.
Mdomo unaniwasha kuzungumza.
Haya. Basi Mariam umemsikia, lakini mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa daladala Dar es Salaam hapa Analalamika kwamba tunamuuliza bana, kwa nini sasa mnapandisha nauli?
Anasemaje?
gharama za uendeshaji ni kubwa.
Anasema gharama ya uendeshaji ni kubwa, barabara zinawaharibia magari yao,
Magari.
Na ujue hata vipuri vinapanda bei, oil inapanda bei.
vipuri vimepanda bei, vilainishi vimepanda bei, nini tena akasema Vitu vingi kasema vimepanda bei.
Vitu vingi kasema
Lakini pia katika hivyo vitu, lakini pia katika kupanda hivyo vitu bei na wake pia yaani leo mwanamke unanisikiliza, mume wako pia atapunguza matumizi. Kama alikuwa anakupa kwa siku 10,000 atakupa 7,000 kwa sababu bosi wake akashampunguzia hela.
Na sio aongeze matumizi.
Kuna watu wanaongezaje matumizi? Kuna watu waume zao hawana mishahara, unajua hivyo. Mshahara wake kwa siku ndo anafanya kazi na analipwa pesa.
Hiyo ni kweli.
Umenielewa? Kwa yani kuna mwanaume leo hii kuna watu hawana, yani tuelewe tena ni watu wengi, yani waume zao wa kazi zao wanazozifanya hawana mishahara.
Cheki anavyojitetea sasa. Hiyo ni kweli.
Anatoka anarudi ndo na pesa. Namzungumzia nani? Shushaini wa viatu.
Ndio.
Ndio.
Namzungumzia mwosha magari. Namzungumzia dereva wa daladala, mpiga debe, lehe hao.
Mpiga debe mwingine.
Sasa hao wote hao ukae ukijua sio watu wa mishahara. Yaani leo asipotoka hali nyumbani hawali.
Hamli.
Kwa sababu nakwambia hivyo, kuna mtu siku nachukua muda wangu, kuna mtu siku hiyo hana namna, ana nauli, anataka kwenda Kariakoo, sukari.
Haina shida. Ndio maana tumerelax.